2027, William Ruto anaenda kupata 7.5 million votes. And out of that 7.5 million votes, 4 million zitatoka Rift Valley. The Kalenjin, the Masai, the Turkana will vote for him. Northeastern saini milioni 2. Western atapata almost 1 point something. Na tumemaliza hesabu. Sioni mtu wa kuangusha Ruto, my friend. Kalonzo Musyoka will get 5.2 million votes. 3.5 from Mount Kenya, juu hawatapiga kura, hakuna mtu wao, and 1.7 100% from Ukambani. Na imeisha. Ile ambao nijui, mimi naitwa Shaban, tokea huko Mumias East. Okay, ati Ruto atashinda, Ruto atashindwa. Mimi kwangu sioni akishindwa. Watu wanashangaa kwa nini hatashindwa. Hatashindwa kwa sababu hakuna competitor. Mimi nimekaa chini nimeona there's no one mwenye ameitisha urais mwenye anaweza compete na Ruto. That is according to me. Juu nikiangalia Matiang'i hata hajui Kenya inakaa aje. For the last 3 years amekuwa nje. Sasa a foreigner anajua vile nchi inaendelea. Anajua vile vitu zimepanda. Yeye ni mgeni. Matiang'i ni mzungu amekuja Kenya kutembea. So huyu ni foreigner, hajui chenye kinaendelea Kenya. Ukiangalia the other guy anaitwa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa is not a Luhya. Huyo si Mluhya huyo. Hana kabila. Ukiangalia relax.
Tupatie hesabu.
Yeah.
Tupatie hesabu kabisa. Ataanguka aje, atashinda aje, usiguze hiyo nini.
Sawa, nimeanza na kuanguka. Naanza na kuanguka. Naanza na kuanguka. Mimi
Kuna swali, tuko swali hapa.
Huwa tunasema mambo ya ukabila, ninapoongea hapa mnanikemea.
Amerekebisha.
Ukabila hatutaki.
Amerekebisha.
Ona vile Ruto ataingia bila ataangusha.
sawa,
Vijana Matiang'i, wachana wafuasi wa Matiang'i
mimi naanza na kuanguka. Nimekuambia kuanguka, Ruto hana mtu mwenye nimeona anaweza muangusha. Na mimi nitakwambia ukweli, mtu mwenye anaweza angusha Ruto ni mtu mwenye Ruto hamjui. Any person mwenye Ruto ajui anaweza muangusha. But as long as Ruto anajua Kalonzo, anajua mali Kalonzo amekuwa hapo from 1985, anamjua. Wewe relax, tulia. Ruto anajua Matiang'i, wamefanya naye kazi kwa the last government. Ruto anajua Eugene Wamalwa, wamekuwa naye kwa the last government. Ruto needs a young man mwenye hamjui, mtu mwenye hajai muona, the new generation, ambapo unajua watu wanakimbia hapa wakisema ati we want revolution, ati hatutaki sijui nini, hatutaki ukabila. The only person mwenye anaweza angusha Ruto ni mtu mwenye anakuja na face ambayo si ya ukabila. Na the mtu mwenye anaweza kuja na hiyo face ambayo si ya ukabila ni mtu mwenye mimi na wewe hatumjui kwa siasa. Haya, wacha tuende na vile anaweza shinda.
Iko swali hapa. Swali tatu.
Hakuna haja ya kupaza sauti, sauti yangu ni kubwa. Yeye amesema ama niulize kwa ajili ya hii. Amesema eti Ruto amefanya na Matiang'i, anajua Matiang'i. Amefanya na Ruto Kalonzo anajua. Anajua Eugene. Mimi nakuuliza ndugu yangu, kwani huyu Matiang'i yeye ajui Ruto? Eugene Wamalwa ajui Ruto? Sasa yeye ndiye anawajua wao wasimjue.
Asante kwa swali yako, lakini hiyo swali ni rahisi kujibu. Sijaulizwa swali rahisi kaa hiyo. Sasa hebu nikuulize, between Ruto na Eugene, nani anaweza kuwa anajua mwingine? Bana Ruto hata mimi na wewe tunamjua capability yake na potential yake, huwezi linganisha na ya Eugene. That is automatically. Na ndio maana unaona Ruto wakati alijua na lose ground, ali make sure amefinya watu wangapi? Wawili wenye wangemsumbua. The first person mwenye alishika ni Rigathi Gachagua, akaweka impeachment asionekane kwa ballot. The second person mwenye alishika ni Raila Amolo Odinga, mwenye anaweza akona power kama yeye.
Swali.
Umesikia?
Endelea, endelea.
Sasa naenda sikiza, naenda na vile anaweza shinda.
Tuone hii kamera.
Ruto can win, eh? Ruto can win because Kenyan politics mpaka sasa mali imefikia, eh? Kenyan politics mpaka mali imefikia, hakuna mtu mwenye anaweza niprovia ya kuwa Kenyan politics is not tribal. Hakuna mwenye anaweza simama hapa aseme Kenyan politics is not tribal, kwa sababu hapa kila mtu, vile nimeshika Eugene, umeona watu wameenda juu, vile nimeshika Matiang'i, umeona vile watu wameenda juu. Sasa inamaanisha kama wewe Jamii yako inaendana na jamii ya Ruto, oh, definitely you will vote for Ruto. Which means the Kalenjins, the Luo community and the Luhya community will vote for Ruto. Direct, because jamii zao zinaendana na ule jamaa. Kama wewe ni Mkikuyu, automatically you will vote for Kalonzo Musyoka kwa sababu jamii yako na ya ule jamaa inaendana pamoja. Kenyan politics is based on tribal. Hata ndio unajua nimesema namaliza tu 30 seconds. Nimekuwa kimakusudi nikataja jina Matiang'i na Kalonzo ndio niwajulishe mko tribal. Nimetaja Kalonzo, huyu amerusha mkono, nimetaja Matiang'i pale, huyu amerusha mkono. Kwa hivyo namaanisha sisi kama watu wa Western na watu wa Nyanza, we will vote for Ruto automatically because ni wetu. Na 2027, 2027, 2027, haina shida, nataka niko peke yangu. 2027 William Ruto anaenda kupata 7.5 million votes. And out of that 7.5 million votes, 4 million zitatoka Rift Valley. The Kalenjin, the Masai, the Turkana will vote for him. Northeastern saini milioni 2. Western atapata almost 1 point something. Na tumemaliza hesabu. Sioni mtu wa kuangusha Ruto, my friend. Kalonzo Musyoka will get 5.2 million votes. 3.5 from Mount Kenya, juu hawatapiga kura, hakuna mtu wao, and 1.7, 100% from Ukambani. Na imeisha.
Ni swali. Kuja tu. 3 minutes. Ndio unajua nataka enda.
Haki ya Mungu mnanikasirisha. Sawa, mbunge kutoka Butere kama kawaida. MCA Pipeline 2027. Mheshimiwa, nitakusaidia. Nikiwa MCA huko, ukiwa mbunge saidie. Kila kitu itaenda sawa. Wajackoyah, nilihama. Nilihama, sio kusaidia, nilihama. Nakumbuka wakati tulikuwa kwa uchaguzi, nilikuwa na kampeni nikisema Ruto. Na I think tulikuwa na squad hapo, Wajackoyah ananipiga vita huku. Watu wengi walikuwa wananipiga vita, lakini kwa saa hii Ruto tawe. Huko tumetoka. Tumetoka. Hata saa hii nasikia mkipiga sijui numbers. Ruto saa hii hata akisimama na kijana yake, kijana yake atapita. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na kwa zile hesabu zenye mnatupigia mnatuambia sijui mara ati atatoa kura huku, atatoa kura huku. Kwa saa hii Western, kitu ya kwanza tumeanza kucampaign, hatutaki nyingine ODM ndio huwa inatusumbua.
Iko swali hapa, umeattract swali kusema kitu na ni swali.
Sawa.
Thank you so much, Mr. Speaker. Thank you, Honorable Member. It is so interesting that unatuambia Ruto akisimama na kijana yake, kijana yake atapita. Leo ndio unataka kutuconvince otherwise ya kwamba mtoto wa nyoka sio nyoka.
Asante sana. Hiyo example nimepeana kwa sababu gani? Kumaanisha Ruto saa hii kila mtu amemkataa. Yeah? Kwa saidi yangu mimi nimemkataa na mimi ndio nilikuwa kampeni mkubwa wake. Lakini raundi hii nimemkataa. Hii hesabu mnatuambia sijui mara, wacha nikuambie kitu ya kwanza, baba aliingia huko, najua ndio sababu Wajackoyah sasa anamsupport, baba ako huko ndani. Baba si ati ako huko ndani kusaidia Ruto kupata kura. Baba ameenda kutoa Ruto nguo. Nimetumia tambaya lakini mtanisamea, lakini ameenda kumtoa nguo. Kwa nini? Baba ameingia huko ndio wale maadui walikuwa wa baba waanze kutoka. Na wakishatoka, unajua saa mtu akiingia mahali kama huko unamtaka utatoka. Ukishatoka kumaanisha mwenye ulikuwa na support na yeye pia amebaki peke yake na mwenye ameingia. Kwa hivyo mtu kama Wetangula sasa hivi nimesikia amenyamaza. Na mnaniambia Bungoma ndiye atapata kura. Ni kura gani hizo mnaongelelea? Tukirudi saidi ya Western tulidanganywa tukapatiwa Fuliza. Sisi kama watu wa Kakamega tulipewa Fuliza ambapo ni mtu wetu anaitwa nani? Oparanya. Oparanya ilikuwa inafaa kuwe kwa finance. Kuna mchezo ingine tulichezewa hapo tukatoka. Hiyo tumeona, tumeonea mbali. Na kitu ingine mjue, Wetangula na baba kufanya kazi mahali pamoja. Si mnajua tu ile kitu ilifanyika ile wakati alikuwa saidi ya Sifuna, pale Sifuna hapo saa hii. Kuna kitu ilifanyika hivyo. So hiyo pia wanakumbuka. That's why nakwambia kwa kufanyia pamoja nayo msahau. Hii mnasema Kalonzo amenyamaza. Kalonzo si ati amenyamaza. Alafu mwingine ametuambia ni mwanaume mgani atasimama.
Swali. Iko swali hapa.
That's what.
Mheshimiwa, the coming MCA, Tunazungumzia hesabu. Na mimi ningependa hivi, kulingana vile unaelekea pahali pazuri, lakini unatupoteza. Tunataka tujue Ruto atashinda na hesabu ya kura ngapi? Atashindwa na hesabu ya kura ngapi? Na hizi kura tukiminus zinaenda kwa nani? Simple question. Maana kutuambia baba ameenda huko, ameenda kumtoa nguo. Baba ameenda na kura. Zile kura ameenda huko, ameongezea huko. Pande hii hakuna kura. Tutaminus namna gani hizo kura kutoka pande hizi kuja pande hii?
Sawa sawa, hiyo ni swali mzuri. Na unajua kwa nini nimaanisha baba ameenda kumtoa? Ni ile wakati tulisema tuliingia kwa jogoo tukatoka na kifunguu ilikuwa imemezwa na jogoo. Tingatinga ilikuwa imemezwa na kifunguu ikiwa ndani ya jogoo. So huko ameenda, akishajua plans za huko atatoka. Na akitoka sasa hapo ndio siasa itaanza. Na siasa sio saa hii, saa hii bado siasa haijaanza. Na Matiang'i amekuja, nasikia watu wanasema oh, sijui nini, ati huyo tutamtafutia sijui nini. Hapana. Ngojea siku ile ata announce sasa, anawaambia mimi nimeamua nasimama. Ni vile saa hii hajawaambia amesimama, ni sisi wenyewe tulipropose tukasema Matiang'i tosha. Na saa hii Kenya yenye tuko saa hii hatutaki politician, namalizia. Saa hii hatutaki politician, na I think Matiang'i is not a politician, na huyo ndio mtu tunataka. Na nimesikia ndugu yetu akisema oh, hakuna mtu mwenye atapiga Ruto vita, ati tunataka mtu mwenye sio ajulikani. Hakuna ati mtu ajulikani, hatutaki ile kitu, hatutaki ni politician. Juu ukiwa politician, unajua Matiang'i ameua kwa ministry zake zote, ameperform. Na that's why I think tulisema tunataka Matiang'i.